Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ. Cut.
Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ ukiwa na mimi Ngovi Zidoni na Ndoleli TZ. Bwana, issue kubwa ambayo ina make headlines kwenye mitandao ya kijamii ni mwanamuziki Konde Boy Jeshi for Everybody Harmonize kuachia video tatu ndani ya siku moja, ikiwa zote video ambazo zinaonekana za moto sana, ambazo zinaonekana video kali ambazo amezitoa zote kwa siku moja.
Ndio.
Imekuwa ni wakati ambao kila mmoja anamzungumzia kwa namna moja ama nyingine mwanamuziki Harmonize kwa moto ambao yuko nao katika kufanya kazi.
Ndio.
Imeonekana ni mwanamuziki ambaye sasa hivi anaachia sana kazi, anafanya kazi nyingi sana. Watu wameiona video ambayo ameshuti na Lady Jaydee mzee.
Waifu.
Yeah, video ya
Na ile ya Never Give Up lakini version ya Kiingereza, na kuna nyimbo nyingine ambayo tena ametoa ambayo inaitwa Nishapona. Ni nyimbo ambazo Harmonize amezitoa jana. Na ni nyimbo zinazidi kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, especially YouTube. Julikana kwamba ni nyimbo ambazo alizipiga promo kabla hajaziachia. Umeona? Alianza muda kuzipiga promo na jana ameachia ngoma tatu.
Yeah.
Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje kitu kama hichi hapo, Harmonize kuachia ngoma tatu?
Ya, kwanza ni nyimbo ambazo ni nzuri, lakini pia kitu ambacho watu wengi hawajategemea ni kwamba nyimbo ambayo ya tatu ambayo kuiachia ilikuwa ni nyimbo ambayo haiko kwenye album ya Afro East, nyimbo ambayo Nishapona ilikuwa nyimbo ambayo haipo kwenye album.
Ndio. Yeah. Yeah, ndio.
Watu wameiona Lady Jaydee. Jana niliongea hapa kwamba watu walitegemea kuona Harmonize kwamba nyimbo ambayo inafuatia, kwa sababu nyimbo nyingi ambazo zimetoka ambazo tayari ameshazitoa ilikuwa nyimbo ambazo ameimba mwenyewe.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilitegewa ikiwa ni wakati huu kutoa wimbo ambao ameshirikisha mtu, yani collab ambayo amefanya na mtu.
Ndio.
Watu wengi hawaelewi ni ngoma gani ambayo Konde Boy ataitoa. Lakini jana tumekuja kuona Wife ambayo ameifanya na Lady Jaydee ikiwa imetoka na ikiwa ni video kali sana, video kubwa sana.
Yeah. Yeah. Kali sana.
Ukiangalia jinsi ambavyo wameshoot kwenye location moja nzuri sana. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona kama Harmonize amejaribu kuonesha mazingira mengine tofauti, sababu tumezoea kumuona Harmonize video zake nyingi sana akishtia mazingira fulani, ukiwa utamuona labda yuko location za ndani, lakini pia location za kwenye magorofa makubwa.
Yeah. Ndio, ndio.
Lakini sasa hivi tunamuona kaenda kushuti kwenye bustani nzuri, video nzima ukiangalia imeshutiwa kwenye bustani moja tamu sana.
Nzuri ya.
Sielewi ni nani ambaye amempa idea ya wimbo huo wa Wife kwenda kushuti kwenye bustani kama vile, sielewi ni idea ya nani, labda director ama Lady Jaydee ama Harmonize mwenyewe.
Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye ametoa ile ya maono kwamba kashutieni hii nyimbo huko, atakuwa amewini sana, na ndio mtu ambaye anastahili kupongezwa sana kwenye wimbo wa Wife ambayo Harmonize amemshirikisha Lady Jaydee.
Ndio. Yeah, sana sana. Sana.
Lakini ukiangalia kwenye wimbo nyingine ambao huu wa Never Give Up, kumbuka kwamba wimbo wa Never Give Up ule kutikisa kwa nyimbo mkubwa sana ambao ulifanya vizuri sana sana sana.
Yeah. Ulitikisa.
Lakini Harmonize ukirudia kwa Kiingereza ni kwamba asilimia kubwa sana ya watu ambao hawaelewi lugha ya Kiswahili watakuwa wameelewa Harmonize kitu gani ambacho alikuwa akikimaanisha.
Alafu kuna kingine ambacho mimi nimekigundua kwa Harmonize kwamba unajua sio Waswahili tu ambao wanamfuatilia Harmonize. Nimeshagundua hicho kitu. Kwa sababu nimeona comment nyingi ambazo zinakomentiwa pale kwenye ukurasa wake wa YouTube. Akitoa nyimbo comment nyingi utakuta pale ni Kiingereza tu, umeona? Kwa hiyo hiyo nayo inatupa picha kwamba yani Harmonize wafuasi wengi sio kwamba ni Waswahili tu. Ana wafuasi wengi ambao wengine hawajui hata Kiswahili, umeona? Ndio maana naamua sometime kuna baadhi ya nyimbo ambazo zilikubalika sana kwa watu, wanatamani wazijue kwa Kiingereza zinamaanisha nini, umeona? Kwa hiyo ameamua kutoa kwa Kiingereza ili kuwapa mwanga wale ambao hawaelewi Kiswahili. Yeah. Kwa sababu ukiangalia kuna watu wengi Harmonize wanamfuatilia lakini hawajui Kiswahili, umeona? Wanataka wajue wimbo ulikuwa unamaanisha nini.
Moto wa Harmonize unaonekana Kuwa ni moto mkali sana.
Ndio.
Sio jambo la kirahisi ndani ya siku moja utoe video tatu.
Sio jambo la kirahisi kabisa.
Oh, unajua watu wengi wamezoea kwamba wanapoona msanii ametoa video ni kwamba inachukua times kwanza, mradi kuweza kupromote video moja kwanza, uhakikishe imefika sehemu fulani, alafu ndio uje kutoa video inayofuata nyingine.
Ndio. Ndio.
Lakini Harmonize tunakuona ametoa video tatu ndani ya siku moja. Watu wanajiuliza inakuwaje? Mbona Harmonize anakuja kutoa video nyingi hivi? Inamaanisha kuna kitu gani ambacho anakiwazia yeye mpaka anakuja kuzifumua hivi?
Ndio.
Lakini ukiangalia video kama ya Nishapona, ukiangalia jinsi video utaona ni video moja ambayo imeshutiwa zamani sana.
Ndio.
Lakini yeye labda alikuwa nayo ndani akaamua huu ndo wakati wake sahihi wa kuja kuitoa.
Lakini nayo ni video kali kwa sababu nimejaribu kuangalia location, nimejaribu kuangalia yani kuna vitu fulani hivi yani vinaonyesha yani video hii video kali sana kwa sababu maybe ile video ilishutiwa wakati bado ipo Wasafi pale.
Ni video
Umeona, kwa sababu tumeona mazingira yake, kwanza alikuwa young, umeona, anaonekana kabisa hata ile sura ilikuwa bado kabisa haijawa ile mature zaidi kama alivyo sasa hivi, umeona.
Alikuwa bado mtoto mtoto. Yeah.
Tumeona kuna baadhi ya visehemu sehemu hivi vinavutia sana, yani vilocation fulani hivi vya Kinyamwezi sana. Kwa hiyo no ni video kali sana, umeona.
Wewe huu moto wa Harmonize wewe kwa upande wako unauonaje? Unaweza kuizungumziaje hii kasi yake?
Harmonize ana kasi kubwa sana.
Yeah.
Umeona? Ana kasi kubwa sana. E bana, wewe uoni mashabiki jinsi wanavyokuwa wanabishana bishana kuhusu Harmonize. Yaani Harmonize ana kasi kubwa sana. Kwanza ana yani kwa muda mfupi amekuwa na wafuasi wengi sana ambao wanamfuatilia. Kwa sababu nimejaribu kuangalia sasa hivi YouTube channel yake mwanzoni kabisa anatoka WCB alikuwa na subscribers kama 1,400,000 hivi, umeona? Lakini sasa hivi wafuasi wanaongezeka kwa haraka sana. Mpaka sasa hivi ana 1,000,000 karibia na 777,000 huko, umeona? Yaani ni kitu ambacho tunaona kwamba Harmonize anakuwa kwa kasi sana, wafuasi anapata kwa kasi sana. Na anavyoachia ngoma hivi kila siku anaachia ngoma, yani ndo anazidi kuwa na wafuasi wengi zaidi. Mimi namuona Harmonize atakuwa mtu ambaye ni mkubwa sana. Atakuwa msanii ambaye anawakilisha vizuri sanaa ya Tanzania, umeona? Kwa sababu tunaona kazi zake anazozitoa ni kazi ambazo zinasikilizika, alafu pia watu hawachoki kuzisikiliza vile vile, ni afu ana ubunifu mkubwa, umeona? Ni mtu ambaye ana future za mbali sana, umeona? Kwa hiyo Harmonize mimi nikimwangalia namuona msanii ambaye kwa baadaye anaweza akawa msanii mkubwa sana kuwakilisha Tanzania, sio Tanzania tu, kuwakilisha na Afrika nzima pia. Tutegemee kumuona na Harmonize anachukua tuzo kubwa, umeona? Anachukua tuzo kubwa kule Marekani. Tumeona tuzo za nani za BET kwa Afrika imekuwa ni tatizo sana. Wasanii wachache ambao wanaenda kutuwakilisha ili waweze kuja na tuzo za BET, lakini mimi nikimwangalia Harmonize one day atatuletea heshima kubwa sana kwa kazi ambazo anazitoa, ni kazi ambazo zitamfanya awe mbali sana. Yeah, ni hivyo tu.
Na kitu kingine ambacho nimekiona kwenye video ya Never Give Up ambayo version ya Kiingereza, mashabiki wengi sana ambao wamekuja kucomment pale chini wanakuambia, kwa hiyo kile kipande cha ulichomtaja Simba umekitoa ama vipi?
Yeah.
Hivi unaweza kuhisi kitu gani?
Yeah.
Kwani mashabiki wameongea vile kwamba kile kipande ulichomtaja Simba mbona umekitoa?
Najua kama unakumbuka mara ya kwanza wakati anatoka pale nani pale WCB, Harmonize alikuwa na kuna maneno fulani kwenye nyimbo zake alikuwa anamtaja sana Diamond, umeona? Alimtaja sana Diamond, tumeona kwenye Uno alimtaja Diamond, umeona? Lakini issue ilikuja kutokea kwamba watu wengi sana walikuja wakawa wanamshambulia sana kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize, wewe umeondoka WCB lakini still bado unataja taja vitu vya WCB. Kwanza kulikuwa na tatizo, cheni ya shingoni alikuwa anaivaa ilikuwa imeandikwa WCB, umeona? Lakini unajua wasanii nao huwa wanasimama ili kuwalizisha mashabiki, umeona? Sasa hivi Harmonize kashasimama kama Harmonize, umeona? Sio tena Harmonize yule wa WCB. Sasa hivi ni Harmonize naye ana mashabiki zake ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo alafu sasa hivi ukiangalia kuna kama team fulani, umeona? Utakuta mashabiki wa Harmonize wanakuwa wanamshabikia Harmonize, yani huambii chochote kuhusu Harmonize. Umeona? Unakuta mashabiki wa Diamond Platnumz nao vile vile huambii chochote kuhusu Diamond Platnumz. Kwa hiyo anapoweka vitu vya huku huku Konde Gang. Maana yake sasa tayari tena mashabiki wanakuwa sasa hawaelewi sasa what next. Umeona? Wewe mara ya kwanza ulituambia hivi, sasa hivi tena mbona bado na wataja taja? Yaani sasa unawaacha dilema. Kwa hiyo sasa afadhali ya kuua mazima, au sio?
Yeah.
Yeah, ni hivyo tu yani kwa
Hatari sana huu moto wa Harmonize kutoa video tatu ndani ya siku moja.
Ndio.
Pengine labda inatokana na ile dhamira yake ya kusemekana kwamba anautaka ubunge wa Tandahimba, ndio maana anazitoa kwa haraka ili mradi atoke huko akaingie kwenye sekta nyingine ambayo inasemekana anataka kwenda ya kugombania ubunge pale Tandahimba. Inaweza ikawa hivyo kweli?
Inaweza ikawa hivyo kwa sababu yeye mwenyewe aliyokubali ubunge, umeona kwamba anaweza akagombea ubunge.
Yeah. Yeah.
Unajua issue ni kwamba watu wanashindwa kumuelewa Harmonize ana malengo gani hasa. Umeona? Harmonize kama ulivyonielewa mwanzo, nimesema kwamba Harmonize ni mtu ambaye ana future kubwa. Umeona, ana future kubwa. Tunaweza tukategemea kumuona Harmonize yupo katika sehemu tofauti tofauti kubwa zaidi kwa sababu ya future zake alizonazo. Umeona? Tumeona kwanza katika serikalini anakubalika. Umeona? Serikalini anakubalika sana. Tumeona kazi ambazo alikuwa anazifanya zilifika hadi serikali wenyewe wanazikubali. Mpaka ikafikia hatua wanamwambia angegombea hata ubunge wa Tandahimba. Umeona? Yaani ni kitu kwamba wamemuona kwamba anaweza.
Yeah. Yeah.
Anaweza, ana uwezo kabisa. Kwa hiyo kuhusu ubunge hayo huwa ni matokeo. Umeona? Kwa hiyo inaweza ikawa au inaweza isiwe. Lakini mimi kwa asilimia nyingi zaidi naweza nikasema kwamba hayo matokeo kama Harmonize akiamua mwenyewe kwenda kugombea ubunge inawezekana.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ni vigezo tu. Kama unavyo vigezo unaweza ukachukua fomu na kugombea ubunge na ukapata vile vile kama watu wako wanakukubali. Yeah.
Bana, ni nafasi ambayo Konde Boy yuko kwenye headline kwelikweli baada ya kuonekana kufanya kazi kubwa sana kwenye industry na game yake ya muziki wa Bongo Flava, vile ambavyo anafanya kila siku.
Ndio.
Amekuwa ni mtu ambaye huwezi kupita siku tatu mbili bila kumzungumzia Harmonize kwenye mitandao ya kijamii vile ambavyo anaifanya. Tumemwona tu ndani ya wiki hii hii kuna ngoma ambayo imetoka nayo kubwa ambayo kwa sasa hivi bado iko namba 1 on trending ambayo amefanya na Nandy, ameshirikishwa na Nandy.
Ndio.
Ni nyimbo kubwa sana ambayo kila mtu ametoa pongezi sana kwa Konde Boy kwa kitu ambacho amekifanya mle ndani. Imekuwa ni wakati ambao Harmonize anazungumziwa sana sana sana. Yaani kila siku ambayo vile zinakwenda ni kwamba kama mshikaji anazidi kupiga hatua moja hivi ama nyingine.
Ndio. Ndio.
Inaonekana ni mtu ambaye anapambana kweli kweli na mtu ambaye ana spirit ile ya ajabu sana katika game yake ya muziki wa Bongo Flava, na anaongeza mashabiki wengi sana kila siku kwenye mitandao yake ambayo yeye yupo kwenye YouTube, kwenye Instagram na page zake nyingi Facebook, anaongeza watu wengi sana ambao wanamfuatilia.
Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini jambo moja tu ambalo watu nahisi watakuwa wanalitaka sana kwa Harmonize ni kuleta tuzo Bongo Tanzania, yani kuhakikisha Harmonize anapata tuzo yoyote ambayo itakumpa heshima.
Kubwa.
Unajua kuna tuzo nyingi sana ambazo Harmonize bado hajazishika, watu wanatamani kuziona.
Ndio.
Tuzo kama za Grammy ni tuzo kubwa sana ambazo Afrika Burna Boy ni mtu ambaye ameshaichukua.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Tanzania wapo wasanii wakubwa lakini bado hawajawahi kuchukua tuzo ile pale.
Ndio.
Labda tuone Harmonize akija kuvunja huo mwiko wa kuwa msanii wa kwanza kabisa kuleta tuzo ya Grammy Tanzania.
Ndio.
Lakini pia tuzo ya BET ni tuzo kubwa, japokuwa Rayvanny alishawahi kuchukua, lakini labda tuone naye Harmonize siku moja akienda kuchukua tuzo ya BET Awards na tuzo za Sound City.
Yeah. Ndio.
Tuone kitu kama hicho kijatokea. Kwenye tuzo za Afrima Harmonize alishawahi kuingia kwenye nominees na kumtongezea uthamani sana kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Konde Boy mzee.
Ndio. Na ukiangalia hivi kwenye hii album ambayo ameitoa mwaka huu 2020 ya Afro East. Ameshatoa video ngapi vile mpaka sasa hivi? Kwa sababu kuna mama alafu
Mpaka hii ni video ya 6.
ya sita kama sikosei ni video
Kwa sababu imetoka Mama, imetoka Uno, imetoka Hujanikomoa, imetoka Bedroom, imetoka Fall in Love na tumeona Never Give Up version ya Kiingereza.
Bedroom, Fall in Love, Never Give Up ya version ya Kiingereza. Ni ana nyimbo hizo ambazo kashazitolea tayari video. Maybe tutegemee kuna nyimbo zingine ambazo zimebaki kama 11 hivi kama sikosei. Bado hajazitolea video. Tutegemee tena Harmonize mawe mengine kuyaleta.
Unajua kuna kitu ambacho nakiona kama hizi video ambazo zimeshatoka sasa hivi zimekuwa ni video kali sana, yani ni ngoma kali ambazo ukiona unajua Nyimbo aliyoimba na Lady Jaydee, ukiangalia ile video inazidi kukupa utamu kumuona Harmonize ni noma sana.
Yeah. Ndio. Ndio. Sana.
Yaani inazidi kukuvuta kuona da ujamaa mbona, unajua audio unaweza usielewe, lakini hisia zile za video unaweza kufanya nyimbo ukaielewa sana.
Ndio. Na video.
Kwa hiyo unaangalia hii nyimbo mbona baada ya video imekuwa tamu sana hivi like,
Nimechoka kuwa bachelor.
lakini chengine unawaza tena kuna ngoma kali ambazo bado hazijafanyiwa video, yani video zake bado hazijatoka.
Ndio. Ndio, yeah. Kweli, ndio kweli.
Kwa hiyo unawaza unaona, kama hizi zimekuwa hivi ambazo watu wakuwa wanazichukulia chukulia kawaida, hizo nyingine ambazo watu wanaziona kuwa ni kubwa zaidi itakuwaje?
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia nyimbo ambayo ameimba na Mr Blue ni nyimbo moja kali sana, lakini kuna bado haijatoka video.
Kali sana, ndio, bado hajatoka.
Kuna nyimbo nyingine ambayo kwenye album ya Afro East ambayo amefanya na Khaligraph Jones, naye pia ni ngoma kali sana ambayo watu wanaisubiria kwa hamu sana kuona video yake.
Yeah, bado nayo.
Lakini kuna nyimbo amefanya na kina Morgan Heritage, watu nao
Yeah, Morgan Heritage nayo ni balaa tupu.
watu wanaangalia kuona itakuwaje.
Paka kesho je?
Ngoma kali sana. Unajua kuna kitu ambacho nakiona nasema da bwana, kwa huu mwendo ambao Harmonize kwa hizi ngoma 6 ambazo amezitoa na kupata mashabiki wengi sana, hizo nyimbo 11 zilizobakia video zake na hizi zitakuwa nyimbo ambazo zitazidi kumpa watu wengi sana kwenye peji zake.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tunamuona ana subscribers 1,770,000, lakini ukiangalia kwenye video hizo zote 11 ambazo akizitoa ana uhakika kabisa wa kufikisha subscriber na milioni 2 na kwa hiyo ni wakati ambao Harmonize kama mwaka wake hivi katika album ambayo inaonekana watu wamestream mara nyingi sana kwenye platform nyingi mbalimbali, kwamba itakuwa itamtengenezea watu wengi sana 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 na itampa heshima kubwa sana kwenye game wake ya muziki wa Bongo Flava vile ambavyo anaifanya.
Ya, ndio, ndio. 700,000. Ya. 2 milioni, ya. Ya, ndio. Ndio. Ya, kweli kabisa. Harmonize anastahili kuigwa pia, umeona? Kwa vitu ambavyo anavifanya, kwanza ametoka mbali sana. Ametoka mbali mpaka kukutana na Diamond Platnumz. Ni historia pia kwa sababu tumeona kazi ambazo alikuwa anazitoa toka yuko kule Wasafi, na mpaka sasa hivi bado anajitahidi ku maintain, ingawa watu kuna kipindi fulani walianza kusema kwamba Harmonize sasa kwa hii style anapotea, lakini ilikuwa tu ni wakati ambao anapitia. Tunaona sasa hivi ameweza kukaa vizuri, anafanya kazi nzuri, anatoa mawe, watu wanayakubali, kwa anazidi kupata tena wafuasi zaidi. Kuna watu ambao walijitoa, kuna wafuasi wengine walijitoa alipotoka tu kule Wasafi wakasema na sisi sasa hivi huu muziki ushakufa tena tunajitoa. Na alipitia wakati mgumu sana kipindi cha nyuma pale, kwa sababu kuna watu walikuwa wanamuongelea maneno ya shit sana, umeona. Lakini sasa tunaona anatulia, ametulia na anafanya vizuri, anatoa video nzuri, anastahili kuigwa na watu wengine kwa sababu tumeona ni kioo cha jamii pia. Kuna wasanii wengine ambao wanachipukia wanatamani kuwa kama Harmonize, na tumeona Harmonize ameweza kushika na wengine pia mkono kama Ibra pale, na tutegemee watu wengine wengi Harmonize atawashika. Kwa hiyo Harmonize anastahili kuigwa kwa sababu ameleta vitu vya tofauti sana kwa muda mfupi ambao aliofanya akiwa pale Konde Gang. Ni vitu tunaviona vikubwa sana. Maybe tutegemee tena Konde Gang itakuwa lebo kubwa sana Tanzania.
Yeah, itakuwa lebo kubwa sana Tanzania.
Yeah. Yeah.
Sasa mfuatiliaji wa Top Level Tz, hii ilikuwa ni info ambazo zinamhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy Jeshi for Everybody, baada ya siku ya jana kuachia kazi tatu kwa mpigo.
Ndio. Yeah.
Ni nyimbo ambazo zote zinaonekana ni kali sana. Unaweza ukaacha comment yako hapo, unamuonaje Harmonize kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na vile ambavyo anakwenda? Imekuwa ni mwanamuziki ambaye anatengeneza mashabiki wengi sana kila siku. Unaweza ukaacha comment yako kwa upande wako, unamuonaje Harmonize Konde Boy, ili mradi tuweze kwenda sawa zaidi.
Ndio.
Sasa ili mradi uwe member namba 1 wa Top Level Tz na kutufuatilia update zetu, unaweza ukabonyeza alama subscribe kisha ukabonyeza na alama ya kengele ili mradi upate update zetu kwa wakati zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngove Zidoni, mnyama mkali.
Na mimi najulikana kwa jina moja tu, Ndoleli TZ, na hii ni Top Level TZ.
Asante.
Bye bye.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level Tz kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.